Eneo korofi kama hivi unaona hapa, nakupa magari yetu kuchova, unaona kama abiria tunashusha watoto hawa, sasa tunashindwa kuwavusha hapa. Kwa hiyo hapa nataka hapa wafanye jitihada watuinulie hapa chini, sababu hapa chini kuna michanga sana. Umeona eh? Sasa angalia kama hivyo tumeshusha abiria hapa, magari yetu tunaogopa kuchovya hapa. Je, leo gari ya mtu umechovya hapa sasa hivi inakuwaje? Zaidi ya milioni 8 5 kufanyaje kutengeneza gari ya mtu? Maana tumeshusha abiria hapa na watu tunageuza magari. Cheka kama wanapata shida hizo watoto asubuhi hii. Tunashindwa kuwavusha kuwapeleka kule. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, tufanye jitihada serikali tuangalie hapa. Watujengee daraja hata hapo, wainue tu juu tu hapa. Sio maana kama hivyo abiria watoto wangawa wanahangaika watoto wale. Naogopa kuwavusha watoto hapo.
Watu wamekwama, watu hawako vizuri kwa kweli. Tunaomba serikali wa sehemu husika waweze kushughulikia hili tatizo ili mambo yaendelee kuwa sawa. Tunaomba sana, tunaomba sana mtusaidie kwa sababu wanafunzi wameshindwa kwenda shuleni kama unavyoona hapa, waweze kwenda shuleni. Serikali tunaomba sana wanafunzi waweze kwenda shuleni. Tunaomba mfanye utaratibu wowote shughuli nyingine ziweze kuendelea kwa sababu mvua tangu jana usiku inanyesha na inanyesha kweli kweli, kwa sababu ikiendelea hivi shughuli za kiuchumi na maendeleo yatakwama. Tunakuomba Samia Suluhu ulioko huko uweze kusaidia njia yetu iweze kuwa sawa, mambo yaende kuwa sawa.
Dar es Salaam, naitwa Edward, naishi kwenye Tabata jijini Tenge. Hali mbaya kama unavyoiona. Maji watu hawapiti, magari hayapiti, watu hali mbaya. Bondeni daraja, serikali tunaiomba tutengeneze barabara, daraja tuinulie. Hali ni ngumu sana, tunashinda kwenda makazini kama unavyoona wanafunzi wamekwama asubuhi, ishakuwa ni tatizo kama unavyozidi kuona ndugu mwandishi. Hali ni mbaya, tunaomba sana ndugu yetu Samia atusaidie swala hili kama unavyoliona. Kwa sasa hivi tunaomba msaada hapa sasa, tunaona kama hivi wanafunzi wanashindwa kwenda shule, sasa hivi tunafanyaje sasa hapa? Tunaomba msaada serikali tujalie daraja itengeneze daraja hili. Hali mbaya kabisa. Sio tunawapa kula tu, daraja la tutengenezee, hali yetu ni mbaya sana. Tunashindwa kwenda makazini, wanafunzi wanakwenda shuleni, tunashindwa kupita. Tunashindwa kufanya shughuli zetu kila siku sababu ya maji. Tunaomba sana Mama Samia tutengeneze daraja hili. Ndugu serikali tunaiomba, ndugu mwandishi.